Na hapa nifasi nilipanda, ningali napanda panda, abiaotaota sababu baridi ngali, baridi ngali, lakini sasa vinaota vitapendeza sana, sababu natiaka budongo ya mzuri pale, natupiaka mabitu vikishaoza, njo ile budongo ikioza, mimi naitia mshambi na kwa yalala compost yangu ile. Hapa wajirani yangu nabo biko na mambuzi, biko na mambuzi biko nazo pale. Hapa nimepanda salada haijaota na vingine havijaota sababu kibaridi kingali kingali. Muudongo mnakuwa utajiri wa ajabu, na ndio maana Mungu alituumba hata kwa udongo, akatutengeneza kwa udongo. Mimi napendaka udongo sana. Hapa siku zilipita nilipanda panda maua, napanda panda maua. J'ai oublié ces lunettes. Ah, pas les lunettes d'Isaac, ça.
Non.
Oh, bref, tabakia pale. Naamini zitakuwa mzuri saki jua jua kinakuya. Hapa nitapanda kalanga, ndapanda kalanga ya kwetu Afrika ya Kongo. Napanda kalanga hapa saa kifukutu inakuya, saa jua inakuya, napanda kalanga, panda kalanga. Ah, wapendwa, mtumishi mmoja wa Bwana akaniambia, Mama Mireille, maraba mbinguni utaenda ko na migulu. Asidenda mbinguni na migulu. Nikamwambia pastor, kama kuko njia ya migulu, kama kuko njia ya kuingia mbinguni na migulu, ndaitafuta, bora niingie. Neno la Bwana linasema watakao nitafuta kwa bidii wataniona, kwa bidii, kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote, kwa vyote tulivyo navyo, kumtafuta Bwana na bidii tutamuona. Nimemtafuta Bwana na sijamaliza. Niko namuona, lakini napenda nimuone tena zaidi. Nampenda Bwana sana. Hata mara watoto wananiambia mama, hausikia hata hausikiake hata haya. Wakiona niko natengeneza tuseme barabara, natengeneza. Siku moja nilikuwa katika nchi moja ya Afrika. Na hapo manake niliingiaka nikaanza tumika kazi kwa barabara, nakata mayani, nafyeka nafyeka. Watu wakanasema huyu mama si alipe watumishi. Nikaambia wapendwa, sio kwamba pesa za kulipa watumishi sio kwamba haziko, lakini nasikia niifanye na ili wengine kuwafundisha kazi, kuwafundisha kazi. Tutumike kazi ya Bwana na bidii, tutumike kazi ya Bwana na upendo, tutumike kazi ya Bwana. Sawa vile nimeonesha, nilikuwa nikitumika huko mbele ya kanisa. Kuna watu ambao wanapaswa kuifanya, lakini wamoja hawafanye kazi ya Bwana kama vile ilivyo. Wanafanya kazi ya Bwana na uregefu, wanapenda wawabembeleze, wanapenda wawapigie magoti, wanapenda hapana, basi baba sukume. Kazi ya Bwana tuifanye na moyo. Sasa mimi nikishaona kazi ya Bwana inakuwa kama inafifia vile, mimi nakamata, mimi naitumia. Tumia ulicho nacho kwa kutumika kazi ya Bwana. Usingoe vitu viko vya ajabu ajabu. Kama vile nimeonesha mimi jembe na kifyagio ndio nimetumika nayo hapa kazi hapa kwa hii kanisa. Siku tulifikaka hapa kwa hii kanisa wapendwa, maana ilikuwa kama vile pori, nyumba ilikuwa kama vile abandone. Maana shamba ile shamba ambayo nimeonyesha shamba pale ilikuwa na ile mamiba, maana yake ilikuwa mingi, maana yake kulikuwa majani yenye sijui niseme nini. Mungu akaniambia tumia ulicho nacho. Nikakumbuka mama yangu mzazi alikuwa akitufundisha kazi sana. Mama yangu pamoja na uvivu, uvivu ilikuwa adui ya mama yangu.
Ni uvivu. Uvivu ni adui ya mama yangu. Manake ile ya badada kubakia mkitanda nini ya kufanya makazi na uregevu. Wala si ujui niende kwa masomo hauzi fanya tena kazi. Hapana, unatoka unaenda kwa masomo, unarudia, unaenda hata kushamba. Leo niliuliza binti wangu mdogo, nilimuuliza nikamwambia, utatolea Bwana sadaka? Je, utapatia Mungu sadaka? Akaniambia sina franka. Asa sina pesa mama. Nikamwambia Kaambia unadhania sadaka ni pesa tu? Sadaka sio pesa tu, sio pesa tu. Sababu nilikuwa nikitamani anikamate picha ili nipate kutoa maneno niliyo nayo moyoni mwangu. Nikamwambia unaweza tolea Mungu sadaka muda wako, unaweza tolea Mungu sadaka nguvu zako, maana venye uko navyo, ulicho nacho ndicho umpatie Bwana. Antoka ili linifundisha sana, kwa sababu wengi wanakuwa wanawaza wakuwe kwanza na pesa, wakuwe na vitu vya ajabu ajabu ndio wafanyie Bwana kazi. Au wakuwe na afya kabisa tele ndio wafanyie Bwana kazi. Kile ulicho nacho, kile ulicho nacho. Musa alikuwa na fimbo tu akatenda miujiza. Daudi alikuwa na jiwe akatenda miujiza. Mambo mengi inafanyika kabisa vitu tu tulivyo navyo. Petro na Yohana akasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro akasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Kazi ya Bwana nayo, kazi ya Mungu, tutumike na ile ambayo Mungu ametupatia, ile ambayo Mungu ametupatia. Na tusikuwe tunawaza kwanza, si tukue kwanza special ndio tuende tufanye kazi ya Bwana. Bwana mimi gisi amenifundisha mimi kwa gisi faso ya ambayo Bwana ananifundisha nayo. Mara na kwaka nikitumika kazi kwangu. Sasa napanda maua. Bwana aseme kwetu tupakatale, tujisahau juu ya kazi yake, hapana. Nikipanda nikitengeneza mipango yangu, nikitengeneza na kwa, Mungu anakuwa ananipatia na nguvu, naenda tengeneza yake. Nikienda tengeneza yake, ananipatia nguvu na tengeneza yangu. Sasa vile nilivyosema, nilikiaka Afrika na hii kasonga inanisaidia kweli hapa kwangu. Lakini hii kifyagio mimi nilizaliwa ndani, nilikomala nayo na nikaona ina mimi naifurahia. Haitume hii tunaitumikisha, ila tunaitumikisha, lakini unakuwa naona unatumia ile ambayo unakuwa nayo yenye unazoea na yenye unafurahia. Kazi ya Bwana tunaenda tunaitumika, unatumika kwako, unatumika kazi ya Mungu. Lakini tusikuwe tu batu bakusema mpaka mie mie mie. Nilikuwa nasema hii jembe, aka hii jembe nililetaka kuko mavitu yenye ile majembe ya mkubwa, ile jembe ya mkubwa nao niko nayo. Hii jembe nayo niko nayo. Hii kuko fasi yenye nalimaka kwenye ile haiwezi lima, wala ile nalima kwenye hii haiwezi lima. Lakini vyote tunavitumia. Tutumie karama yetu kwa upendo, kwa bidii, kwa furaha, tutumike kazi ya Bwana kabisa na bidii. Kuna hii wimbo ambayo inasema aseme tukuza Mungu kwa mali yako aliyekuokoa kutoka dhambi. Wajiita eti wewe Mkristo, Mkristo gani wewe haujui kutoa? Waliokoka wanajua kutoa, hawasukumwi na mapasta. Waliokoka wanajua kutoa, hawasukumwi na wazee wa kanisa. Na mimi nasema tukuza Mungu kwa nguvu yako, tukuza Mungu kwa akili yako, tukuza Mungu kwa moyo, tutukuze Mungu kukila kitu, kukila kitu. Tusiwe watu wa kusukumwa, sukumwa, sukumwa. Kama ile wimbo nimeimba, kazi ya Bwana fanya kwa moyo, sio isiyo kusukuma wala kubembelezwa. Jamani, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo. Abarikiwe mtungaji wa wimbo huo. Natafuta kuambia watu sio pesa tu, Lakini akili yenye Mungu alitupatia, nguvu yenye Mungu alitupatia, mali zenye tuko nazo, tusaidie kazi ya Bwana, tuinue kazi ya Bwana, tuache maudhaifu, tuache kujiona, tuache majivuno. Tufike mkiwango ya kutoa hata mili yetu, mili kwa utukufu wa Bwana. Donc nilikuwa sema na hata mili yetu nayo inaweza kuwa sadaka. Ni sadaka, tuitoe sadaka kamilifu katika maombi, katika kuombea wengine, katika mafungo, katika manake tujitoe. Hapana ya hivyo hivyo. Hapana ya kubembelezwa. Iko sasa vile banakukaza. Naona nakuwa na kijana wangu mmoja hivi. Tukiwa kati ya maombi, nikiona anafanya fujo namwambia toka nje. Yeye anafurahi. Maki anafurahi sana sababu mimi namwambia atoke nje na njoo anaenda kweli. Inakuwa vile maombi ni kumkaza, kiomba kuomba yeye ni kumkaza. Na mimi nakumbuka hata kuko watu bamoya ba Témoin de Jéhovah bamoya hivi, aseme mashahidi wa Yehova banakwa kuko bamoya walikuwa banashuhudia, walikuwa wakisema banaenda kuma milango kugonga gonga ili wahubiri injili, lakini bamoya walikuwa wanasema muro yabo, Mungu saidie basi tufungulie, basi fungule, basi fungule. Juu iko sasa vile banakazi waka pamoja, banakazi waka mwende muhubiri, mwende muhubiri, lakini habitoke ndani yao. Lakini Mungu wetu kweli tunapaswa kujitoa kweli kweli kinaganaga, sisi sote kujitoa kikamilifu kabisa. Kunafika wakati mmoja hata unafika mwili, sababu ulifika kipindi cha mafungo ya kumulilia Mungu, ya kuvaa kama vile magunia, unafika hata mwili unaharibika. Ilifika mimi kiwango ambao mwili uliharibika. Mwili uliharibika, unafanya masiku na masiku. Maanake sijui niwaambie nini. Ni mambo ya ajabu, mambo ya ajabu tu. Unasema niko namulilia Mungu, niko natafuta Mungu, mwili uharibike usiharibike, nipunguke nisipunguke, wanicheke wasinicheke, wanionee waniseme, lakini namtafuta Mungu, Mungu, Mungu. Tufike kiwango cha kumpenda Mungu sana, bandugu yangu. Nasikiaka kama vile watoto wangu siku moja nilikuwa nikiwaambia ingelikuwa kuna kwa hata dawa shindano ya kwenda kuambukiza, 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 ningewaambukizia hii upendo. Sema hivi, kama kungekuwa dawa ningeambukiza watu wa mingi na waambukiza upendo wa Yesu, upendo wa Yesu. Batoto wangu bote, bajirani, bakolege, maana naambukiza, naambukiza, lakini najua Roho Mtakatifu ataifanya. Roho Mtakatifu ataifanya. Kwa hiyo kweli tumtumikie Mungu wetu sana, maana anastahili. Watenda kazi ni wachache sana, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Na ndio ile Nabii Habakuki, Nabii Hagai akasema pandeni milima. Akasema kwanza, akasema je, ukweli ni wakati wa kukaa katika nyumba zenyu zenye mapambo na nyumba ya Bwana imeharibika? Kisha akasema tafakarini njia zenu, tafakarini njia zenu. Mumepanda mbegu nyingi, mavuno kidogo, munakula lakini hamshibi, munakunywa hamukujaza navyo vinywaji, munavaa hamupati moto, mwapokea mishahara tia mifukoni na mifuko kumbe imetoboka. Vitu vimeharibika, venye watu viko wanafanya haviendelee, magumu kumagumu, shida kuma shida kushida, sababu hatupatie Bwana nafasi ya kwanza, sababu hatutumike kazi ya Bwana na upendo, sababu hatujitoe kama vile ilivyo, ndio vitu vinaharibika. Kuna pima pamoja wanasema oh badi ni loga, pamoja walisema oh ni mikoshi, pamoja ndio Bwana amevipulizia, Bwana amevilaani, Bwana amevitupia, antuka amevitupilia, habitazamii, habishughulikii, sababu sisi tunamsahau Mungu. Tunamsahau Mungu. Lakini anasema katika kitabu cha Malaki, anasema katika kitabu cha Malaki ile sura yake ya 3, tumjaribu, tumjaribu tuone katika kupana chakumi yetu, katika kupana limbuko zetu, tumjaribu, Tuone kama hatafungua madirisha ya mbinguni, tuone kama hatatenda makuu na maajabu. Jua mingi wanakuwa wanasema, oh, mie simuibie Mungu mimi a a. Kumbe bamingi ba Kristo ni bamwizi, bamwizi, bamwizi. Kutoa cha kumi ni shida, kutumikia Bwana ni shida. Bamwizi, bamwizi, tunamuibia Bwana, tunamuibia Bwana pesa, tunamuibia Bwana muda, tunamuibia Bwana kwa nguvu. Ametubariki, ametupatia nguvu, ametupatia afya, ametupatia vyote, lakini sisi hatumpatie kitu, na wala tunampatia vitu vilivyooza, wala vitu vilivyo na vilema, vitu visivyokuwa na maana. Ndio mtu mmoja alisemaka kama ni kazi ya Mungu, ni vitu ya Mungu, tuko ba kwanza kupanda mamichele bule mabikorokoto bile, ndio watu wanaenda katoa ma 1 euro, ma 50 cent, ma bile wale ma 50 francs, bile bule bwa chini chini. Lakini kama ni vyetu, ma projet zetu, ni ma 2000, ma 3000, ma 10,000, ma 100,000, tuko tunawaza tu bietu, tunavuza mabiwanja vya 1 million na makazi ya Mungu, mikutano batu iko nakosa hata chakula, na kuko batu biko na mamilioni ya pesa. Mie bili binako binaniluma, batu biko na mamilioni, batu bamepata pesa za ajabu, lakini kazi ya Mungu inaharibika, mikutano inaharibika, batu wa maskini, batumishi ya Mungu pamoja biko nakosa hata pesa ya kubeba hospitali kujitunzisha, banakosa, na batu biko na mafranka mu makonte, mu mabudongo, mu manini. Antuka ile mainjustice hapana. Hapana kabisa. Njo Nabii Hagai anasema, pandeni milimani mote, pandeni milimani kote, mukailete miti, mukaijenge nyumba, ni nyumba yake Bwana, Bwana atafurahia. Tupande milimani, tulete miti, tukate miti, tujenge nyumba ya Bwana. Kuko watu niingia mkanisa ya Bwana, maanake vumbi, mabuibui, na watu wanaikala kwa ile uchafu, na banakuja banaenda, na wanasema tulibarikiwa, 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 tulibarikiwa. Nyumba iko buchafu, kanisa ya Bwana inala vumbi, inala no no, Bakristo. Sa kuna watu ambao wanakuwa wanawaza, kuna watu ambao wanakuwa wanawaza ya kuwa kutumikia Mungu, kuimba inatosha, kuhubiri inatosha, kuomba inatosha. Ni mzuri lakini haitoshi. Kuko vitu mingi sana sana sana. Ukikuwa naomba na nyumba ya Bwana iko kuchafu na injili haiendelee mbele, hautolee Mungu ujue kubeba injili mbele. Ukikuwa naomba na ufanye, hausaidie maskini, hausaidie wenye viko bahitaji, haitoshi. Ndio ukiomba inaonyesha uko na imani kwa Mungu, uko naomba, lakini matendo haiko tu kufanya dhambi, asio kuiba au kuzini. Ingine matendo, maevre, mabitu budogo budogo wa maisha ni ya maana sana, ni ya maana sana. Ni muda wa kutumika kazi ya Bwana na nguvu, haiko muda wa kujiangalia hivi na hivi. Oh,